Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku 3 baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki 2 baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana.
Sijui jengo zuri mkatuelewa. Hatutawaambia sijui tuna baiskeli imefanyaje, hamtatuelewa. Cha kwanza ambao ni scope kubwa sana ya timu ya Yanga ni wana Yanga kuiona timu ikikutana na Simba wanalamba 5. Ni timu ikikutana na Azam wanalamba 4. Ni ligi ikianza tunashinda. Na kuna kitu hamkijui, nimekizungumza mahali juzi. Mpira hauna mafanikio. Asije hapa mtu akakwambia nimeshinda mara 20 mfululizo, nimeshinda mara 5 mfululizo. Tarehe 12 tunaingia uwanjani. Kati yenu nyinyi nani anapenda kusema kwamba tumefungwa, tumeshinda ligi mara 5, tumeshinda Simba mara magoli 5 kipindi kilichopita, tumewafunga nani na nani, alafu tufunge tarehe 12? Nani yuko tayari? Mpira hauna mafanikio. Mafanikio ni mechi iliyo mbele yako ushinde na inayofuata pia ushinde. Haya hayatakiwi kuwa tena ni mjadala kwamba tumefanya hivi. Mimi kwa miongoni mwa watu ambao wamefanikisha haya kufanikiwa. Naomba kura zenu, mtanipima tena miaka 4 nyingine 2030 kwa nitakayokuwa nimeyafanya. Hayo ya nyuma tulishafanya, yameshapita. Watu wote tuko sasa tunatafuta nafasi ya kwenda kuwa wajumbe wa kamati ya utendaji, kuyasimamia mengine ya miaka 4 mingine ili tufanikiwe. Na kwa sababu mlitutuma bila kuwa na uzoefu wa kiuongozi, mkatuamini, sisi tumefika, mimi nikiwa miongoni mwao, tumejifunza. Na niwaambie, kama ni elimu ya chuo kikuu, sasa hivi mimi nimekuwa nafasi ya mwanafunzi wa kwanza, kwa sababu nimekwiva na ujua mpira, nazijua fitina za ndani, nazijua za nje, za kimataifa. Niko tayari kuwatumikia tena siku zingine miaka 4. Naombeni kura zenu. Baada ya kuyasema haya, hiki kipindi cha uchaguzi kina vitu vingi sana. Si ajabu tunao pia wanaotoka ng'ambo ya pili, kwa sababu tumewacharaza sana. Kuweni makini, kuweni makini, muwe na focus ya nini mnachotakiwa kufanya, kuyataka mafanikio. Ilipo Yanga nipo, ilipo timu nipo, mimi pamoja na wenzangu, kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe pamoja na sekretarieti nzima. Hatuhitaji, sihitaji kuzungumza zaidi ya haya. Na waombeni, muhimu sana hili nitalizungumza sio kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Hili nitalizungumza si kwamba nataka kura zenu. Hili nitalizungumza kama Yanga, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa tawi la Uhuru Kariakoo ambaye ni mweka hazina, na Mwenyezi Mungu amejalia nimepewa tena hiyo nafasi kwa kipindi hiki cha pili. Nazungumza kwa sababu mimi ni miongoni mwenu. Ni kweli tuna matatizo kwenye idara zetu za wanachama, amini kwenye matawi yetu, kama wanachama, kama mashabiki. Tuna matatizo ambayo ni ya kawaida, ambayo inapaswa kusimama na kukaa kuyajadili na yanajadilika. Kwa sababu kwanza, msingi wetu wa kwanza wa sisi kama klabu ya Yanga, tunapata matokeo mazuri tangu 2022 mpaka leo hatujawahi kunung'unika. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa ni wakati sahihi sisi wenye matawi yetu, viongozi ngazi ya matawi, mashabiki, wanachama, kukaa kuyajadili mambo yetu yanayotuhusu, kwa sababu Tayari tunalo jamvi zuri limetengenezwa kwa ajili ya sisi kujadili mambo yetu na kuyatatua bila kuwa na bughudha. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa na mshikamano, amani, uvumilivu, lakini tuwe Yanga ya dhati ya moyo wetu. Tusiwe wa binafsi. Tuwe na amani, tukae tujadiliane na mambo yetu. Kama tumepata ushindi, maana yake tunaweza tukakaa tukanywa soda, si ndio? Yenu kama tukija hapa tumefungwa goli 5 tena na Simba.
Kweli kabisa, kweli.
Natambua kabla sijawa mjumbe wa kamati ya utendaji nilikuwa mwanachama, nilikuwa shabiki kama nyinyi ambavyo mmekaa hapo mbele. Tupo na nafasi ya kwenda kuitetea klabu yetu, kila mtu ana nafasi ya kuchaguliwa. Nyinyi mna haki ya kupiga kura. Wagombea wote 16 wana haki ya kuchaguliwa. Hiki kijiti mlichonipa miaka 4 iliyopita kwangu ilikuwa ni baraka kubwa. Na mimi kwa sababu nilikuwa mdogo, kama nilikuwa na miaka 30, sasa hivi nina 34. Kama nilikuwa na 25, sasa hivi nina 29. Uzoefu wangu wa miaka 4 nimejifunza. Tumetembea mashariki, magharibi, kaskazini, mvua, jua, nyinyi mnajua, hamna haja sisi kueleza. Mnajua tuliyoyapitia mpaka kufanikisha kila msimu sisi tuko juu ya kila mtu au ya kila timu hapa Tanzania. Nyinyi mnajua sisi tumeenda kucheza fainali ya Confederation mpaka tukafanikiwa kufika fainali, si ndio? Tukacheza hapa kwa kudura za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anatuongoza, hatukupata matokeo mazuri, tukaenda kushinda ugenini, ushindi haukutosha, tukatolewa, wakashinda kombe, tukarudi na medali. Haya mambo hayatakiwi tena kuzungumzwa kwa kirefu. Nyinyi mnataka timu, yani sisi sote tutasimama, tutazungumza, tutakwenda, tutarudi. Lazima muwapate wachezaji wazuri wenye viwango vya kuingia uwanja wowote, uwe ni kwa Mkapa, uwe ni Azamu, iwe ni Zanzibar. Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu, miezi kama 18 ijayo, yawezekana pia tukacheza pale Jangwani. Nyinyi mnatakiwa kupata matokeo. Hili ndio jambo la msingi ambalo linatakiwa kufanyika. Kila mmoja ametimiza wajibu wake. Hampaswi nyinyi kuambiwa cha kufanya, kwa sababu mpira ni mchezo wa macho ya kuona. Mpira ni mchezo wa wazi. Hampaswi tena kwenda kuanza kulalamika kama wale wenzetu kila siku wanalalama tu kwenye vyombo vya habari, mara sijui tunafanywa hivi, mara inakuwa hivi. Ni kwa sababu tumepata msimamo wa kuwa na viongozi bora, wamesimamia rasilimali zenu, rasilimali watu, rasilimali za miundombinu mlionayo, kuisimamia Yanga ikawa bora kama hivi ilivyo sasa. Na mpaka hivi tunavyozungumza, usajili mnaona unafanyika. Usajili unafanikiwa. Tunakwenda kuisimamisha tena timu nyingine kwa ajili ya msimu unaokuja. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuyafahamu.